Wewe usilolijua, wanasema hivi, usilaumu tu kwamba jua lina mwangaza mbaya, kumbe macho yako ndo mabovu, hayawezi kutazama jua. Sio waongo, tusidanganye watu, tusisumbue watu kwa sababu tunataka hela. Qur'ani haiwezi kutibu kumtoa mtu jini. Wewe kwambia nani? Qur'ani inafanya. Mungu mwenyewe anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashiyan mutasaddian min khashyati llah. Sasa sawa na maneno ya kusema Qur'ani haiwezi kutoa jini. Ndugu yangu, Qur'ani unaijua? Qur'ani unaijua? Kuna kujua Qur'ani kwa namna nyingi. Kuna watu wamejua Qur'ani vizuri sana, wakafanya tafiti nyingi sana, lakini bado hawajafikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau kana albahru midada likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Anasema lau kama hii bahari tunaiona hii ingelitumika kuwa ni wino wa kuandika maneno ya Mungu, bahari ingelikauka na maneno ya Mungu yasingelikwisha kuandikwa, na hata ingeletwa bahari nyingine mfano wa hiyo, bado maneno ya Mungu yasingeisha. Chukua nukta hiyo. Sasa nitoe hoja kidogo, ni challenge kwamba kwa wasomi juu ya tafsiri za Qur'ani katika aya hii. Mawili, aidha Qur'ani sio maneno ya Mungu, na kama maneno ya Mungu basi hayajatimia. Kwa sababu hii Qur'ani iliyopo, mimi ukinipa biki hizi, kalamu biki hizi, peni za kuandikia hizi, ukinipa hizi kama sio 10 labda na pengine zaidi itakuwa nyingi, au tufanye 10 au 20, ambao wino wake haujai hata kwenye kikopo kama hiki, haujai. Mimi naweza kuandika nikaikamilisha hii. Na humu tunaambiwa Mungu anasema hajaacha kitu, maana yake maneno yake ndo haya. Sasa haya maneno mbona yana taarudhu? Kuna mkinzamano wa maneno. Maneno ya Mungu anasema lau bahari ingetumika kuwa ni wino wa kuandika maneno ya Mungu, basi bahari ingelikauka, maneno ya Mungu hayajaisha. Ndani ya Qur'an tunaambiwa maneno ya Mungu ndo haya na yamekamilika. Sasa mbona hii Qur'ani wino wake ukitumia hata kikopo hakijai, inakuwaje tunaambiwa bahari ingelikauka? Maneno gani tena mengine? Unaona eh? Sasa kama hujajua fani za Qur'ani kuitafsiri, maana yake utapata shida, unaweza ukakufuru. Eh? Hapa Mungu anakusudia maana, maani alqur'ani au maani likalimati rabbi. Maana ya maneno ya Mungu ni mapana, ni mafundisho yaliyokamata dunia tokea naumba mpaka inakwisha. Hii ndiyo maana yake. Sasa utakuta Qur'ani, mwingine anakuambia Qur'ani kazi yake moja tu bwana, liundhira man kana hayya, imekuja kwa ajili ya kuwaonya watu basi, ni mwongozo, si nini na nini. Unajua Qur'ani? Ndio tunasema unaweza ukajikuta unakurupuka tu lakini kuna vitu Qur'ani imekuja yenyewe imeeleza kazi zaidi ya 9 nafikiri. Kwa haraka haraka. Japo ulama wengine wanasema 12 mpaka 15. Chukua tatu tu nikupe mfano ili unielewe vizuri. Huku tumeambiwa liyundhira man kana haya, tukubaliana na wewe. Kazi ya Qur'ani ni kumuonya aliyekuwa hai. Sawa eh? Hiyo ndo kazi namba 1, tukubaliane. Lakini Mungu na Qur'ani anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Hii tena sio liyundhira man kana haya, hapa tena yonya. Hapa Qur'ani kwamba yenyewe ni shifa, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un, kwamba anateremsha Mungu ndani ya Qur'ani shifa, yani maana yake ponyo, tiba kwa watu. Maana yake hapo Qur'ani hapo ndani yake imeleta uganga hapo, kwamba watu wanataka kupata shifa, ashifa'u linnas, watu wapone maradhi, wapate nafuu ya maisha yao. Lakini Qur'ani kuna sehemu inaeleza fa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil yawmil akhir hijaban mastura. Hapo tena Qur'ani na kazi nyingine hapo. Hapo tena Qur'ani kazi yake ni kinga hapo. Ukisoma wale wasiomwamini Mungu wenye matatizo na wewe, Mungu anasema anajalia baina yako na wewe ni hijaban mastura, maana kinga ya shari zao. Lakini Qur'ani hiyo hiyo imekuja kama burudani, wala tiril Qur'ana tartila. Yani unaiona Qur'ani yenyewe imekuja, isomeni Qur'ani vizuri. Qur'ani imekwenda katika maeneo mengi na inafanya kazi sehemu mbalimbali. Sehemu nyingine imekuja kama tadhkiran, sehemu nyingine imekuja kama ibra, sehemu nyingine imekuja kama waadhi, sehemu nyingine imekuja kama vile tarehe, historia, visa mbalimbali Mungu anatusimulia. Hapo si mambo ya kuonya.
Laqad kana lakum fi qisasihim al-ibra, katika visa hivyo kuna mazingatio. Kwa hivyo utaona Qur'ani imekuja, lakini Qur'ani mwongozo wa kiibada, tunaswali, tunasoma Qur'ani. Na ndio maana mwingine anakuambia ukisoma tena maana yake haina munasaba na jambo. Kwanza nataka nikwambie Qur'ani haiendi hivyo. Sio kila pahala inategemea inazingatia maana. Kuna sehemu wala shida sio maana kabisa. Kuna sehemu shida ni kule kuisoma kwake tu. Kuna sehemu aya ukisoma wala haikusudii wewe kukupa ile maana, ni jambo lingine na ndio linalohitajika. Lakini kwa nini tunasoma kwenye swala, tunasoma kwenye nini, tuna maeneo tumeambiwa tusome Qur'ani? Tunasoma Qur'ani kwa mujibu wa kile tunachokikusudia kwa pale tunapokifanya. Kwa hiyo kuijua Qur'ani, na ndio maana hata yule ambaye asijua tafsiri bado naye anatakiwa isome Qur'ani. Sasa tuje katika upande wetu wa tiba. Tutaanza kidogo kidogo. Hii sasa ni somo refu na pengine hatutalimaliza, lakini tumeliweka katika mtiririko wa mada zetu za wachawi, wanga, wenda usiku, kuzungumza khawasi za Qur'ani, namna Qur'ani unaweza kuitumia katika maeneo na ikakuvusha. Qur'ani ni muujiza. Hata ukichukua aya ya harusi unaweza ukaitumia katika kumwangamiza jini na akaangamia. Maana yake ni kwamba kinachokusudiwa hapa ni ile Qur'ani yenyewe. Na ndio maana mwenye kusoma Qur'ani anapata thawabu hata kama ile aya inamtaja Firauni alivyoangamia. Lakini kwa nini? Kwa sababu ni maneno ya Qur'ani. Sasa nianze kitu kimoja, mfano, nitoe mfano mmoja. Tuanze na Bismillahir Rahmanir Rahim. Maana bismillah ni aya ndani ya Qur'ani. Kuna bismillah ambazo ziko katika mwanzo wa sura, zina ikhtilafi na watu mbalimbali na wanazuoni kwamba ni aya sio aya. Kwenye suratul Fatiha pale kuna bismillah, ulama wamesema ni aya, wengine wamesema sio. Lakini tuchukue ile bismillah katika sura Tauba. Tuchukue ile bismillah ile katika surati Al-Qasas, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tuchukue ile. Ile ni aya. Hii bismillah ambaye ndo tunaanza yenyewe ina mambo makubwa sana. Tutaanza na bismillah, tutakuja suratul Fatiha, tutakuja. Yaani nadhani hatutamaliza hilo somo, pengine tutamalizika sisi kabla hatujafika popote kuona Qur'ani inavyofanya kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim, unaweza ukafungua hata mlango uliofungwa kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Neno Bismillahir Rahmanir Rahim linazingatia idadi ya kusoma kwake na kwa mujibu wa shida ulionayo. Bismillahir Rahmanir Rahim ina herufi 19. Zile herufi ukiziingiza kwenye namba, na hiyo tutakuja kueleza baadaye elimu hii ambayo hata Imam Ghazali nadhani amefanyia kazi sana kuchukua herufi, maandishi ya Qur'ani au maandishi zile namba, zile herufi akazigeuza kuwa namba. Lakini sio yeye tu muasisi kama ambavyo watu wanavyosema, na zenyewe utaona zina khawasi zake. Ndio maana utengeneza hata yale majidali yale, zile yale afaqo zile. Nitazieleza maana hata zile afaqo hizi kwa dunia yetu ya leo kila mtu akiangalia anajua hizi ni shirki tu. Anaona kuna vyumba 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 vina herufi ndani 20, 30, 14, ngapi ngapi. Anaona hii ni shirki ni nini? Tunataka tuwasaidie watu wajue. Zingine zile ni aya za Qur'ani na ndio nyingi zimetolewa katika herufi, zikaingizwa katika namba, zikawekwa katika mgawanyiko wa zile vifungu vile, inategemea vyumba vyake vimekuwaje. Kuna muthalithu, kuna murabiu, kuna mukhamisu, kuna musaddisu, kuna musabiu, kuna muthaminu, kuna mutasiu, kuna muashiru. Sasa hiyo ni fani kubwa kidogo. Tukiingia huko najua tutachelewa, lakini watu wa tiba wale ambao na wao kama mimi wana copy copy na nini, pengine kama tutakaa pamoja tutakuwa tunaelewana. Ujue zile kwa nini zile alafako zile zimewekwa kwa nini na zinafanyaje kazi kwenye tiba, pengine unakuwa wewe tu hujui. Sasa kwa kutojua wewe useme kitu cha hakipo au haramu, tusiharamishe kwa sababu sisi hatujui. Kwanza tujue, alafu ndo tupime katika wazini. Hizi ni hesabu tu jamani, hizi ni hesabu, na dunia imesimama katika hesabu, falaki zimesimama katika hiyo. Mungu anazungumza hii katika surati Yasini. Lakini tusimame kwanza huko kwa sababu si maudhui yetu ya leo. Maudhui yetu ya leo unaweza ukaitumia Bismillahir Rahmanir Rahim kukuondolea matatizo mbalimbali. Bismillahir Rahmanir Rahim ukipiga hesabu zile herufi zake 19 kila moja kwa namba yake, jumla yake unapata 786.
Kitaalamu hii inaitwa jumla ndogo. Jumla ndogo nikisema hivi maana yake nini? Maana yake Bismillahir Rahmanir Rahim kama vile alifu tunasema kwamba ni moja, b ni mbili, inakwenda hivyo zile herufi zile, sini 60, sijui inakuwa lam 30, f 80. Sasa hizo ukizijumlisha katika Bismillahir Rahmanir Rahim unapata 786. Kwa hivyo kuna wakati mtu baada ya kuandika Bismillahir Rahmanir Rahim, yategemea na maudhui na mazingatio, yeye anaweza kaandika tu 786. Alafu kushangaa hii namba ina maana gani? Kwa nini kaweka mlangoni kwake? Kumbe mwenzako kaandika Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini kachukua namba yake tu akaiweka pale, lakini katika nia yake akiamini hiyo ndio Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa kwa nini unapata hesabu yake namba 787? Ndio ulama wakasema hii baada ya kuifanyia utafiti sasa, maana ieleweke vizuri. Hii dini haijaja tu ikapromosha ikabakia hivyo kama ilivyo. Wasomi wao wanafuatilia mambo, ndo mambo yao, wanakesha humo na mabingwa wameshamaliza kazi hizo. Ukisoma mara 786 kisha ukitawasali kwa bismillah, jambo lako linakuwa. Una dhiki yako, una shida zako, unapambana lakini hazikamiliki, haziishi. Basi kaa chini, tulia, tafuta siku maalum unaiona mwenye siku ya leo siku kwangu sawa sawa. Basi soma hizo Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, zikitimia mara 786, kisha wewe mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi na kadha na kadha. Na mashehe hapa mbele kuna dua akaipendekezea, na dua hiyo ukiona utaona unatawasali kwa ile bismillah. Ndio namwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka bi azamati bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bi jalali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bi kamali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bi taifi bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bi banai bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bi kamali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bi haibati bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka. Unatawassal kwa kutamka ile neno bismillah. Sasa Mungu nakuomba kwa bismillah hii, baada ya kuzitaja zile, jambo lako Mungu anakukidhia, umetawasali kwa bismillahir rahmanir rahim. Huo ni mfano, tunasema tunaanza kidogo kwa yale ambayo yanawezekana kirahisi tunaweza tukaeleza katika sura hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim ni inaweza ikafanya mambo makubwa kwa neno hilo, kwa idadi hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, hata kama unaenda sehemu ambayo watu wanakuchukia, watu wanakuchukia chuki kabisa, ya uadui kabisa, somea kiganja chako, shika mkono wako, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa idadi hiyo. Kisha mwambie Mwenyezi Mungu, naenda kuvunja mioyo ya maadui zangu, igeuke iwe mioyo ya watu wema wangu. Na mkono wako kunja kama ulivyo, ukifika wale watu wasalimie, kila mmoja mpe mkono tu, kila mmoja mpe mkono, afshu salam, kama alivyotuambia Mtume sallama. Na haya mambo Mtume alisema katika hadithi, lakini yeye akatuambia hii bismillah tu. Yeye akasema niwaambie ni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Watu wasema hai bala ya Rasulullah, tuambie Mtume sallama. Lakini akaamrisha ili wapewe watu salamu. Sasa ile salamu ukishatoa ya jumla, wape na mikono. Kila utakayempa mkono wako atakuwa rafiki yako kwa kuitamka Bismillahir Rahmanir Rahim kwa nia maalum. Na tukumbuke hizi dua na kila kitu lazima kiambatane na nia. Innamal a'malu binniyati. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwamba kila unapotaka kufanya jambo zingatia nia. Ndio maana watu tunawaambiaga ati Ramadhani. Ramadhani mtu anasoma Qur'ani msahafu mzima, akimaliza bado gonjwa lake liko pale pale, dhiki zake ziko pale pale, ni kwa sababu kashindwa kujua wakati Ramadhani inaingia, akasema leo nataka nisome Qur'ani Ramadhani mpaka mwisho nihitimishe. Aitakiwa itilie nia kwanza. Ya Rabbi, naisoma Qur'ani hii ya Ramadhani hii pamoja na yote, lakini mimi nina langu. Basi kwa Qur'ani hii nitakayosoma inimalizie tatizo kadha kadha kadha, au inipe kitu kadha kadha kadha. Ukihitimisha Qur'ani wewe Ramadhani ikisha na jambo lako kama halikufanikiwa nitafute, nikuchunguze una tatizo gani. Lakini kwa sababu watu hawajui, mtu anayesoma Qur'ani anakutana na aya ambayo inatibu maradhi yake, lakini ndo anayepita kwa sababu haijui, na haya ndiyo matatizo. Bismillahir Rahmanir Rahim ina jumla ya kwanza hii tunasema kitaalamu hii ni jumla ndogo ya hesabu ya kupata 786. Sasa nitakupa mfano mmoja. Ile bismillah, ile Bismillahir Rahmanir Rahim, ile ina jumla yake ndio hiyo. Lakini baadaye ile ile unaweza inanyambuliwa tena, inapatikana jumla inaitwa jumla kuu. Kwa mfano alif Alifu maana yake ni herufi moja na namba yake moja. Lakini unapohitaji neno alifu kiandika tena, maana yake pale kutakuwa na ile alifu yenyewe, itakuwa lam na fei, kwa maana ya neno nini? Alifu. Kwa ukijumlisha sasa alifu, umeona bana, ni moja, lam 30, fei 60, 80. Sawa? Fei 80. Kwa hiyo tuchukua 80, 30 na kule kuna moja. Maana yake ni 111. Kwa ile alifu peke yake sasa inakuwa 111. Nenda hivyo kwenye b, nenda hivyo kwenye sini, nenda hivyo mpaka unaimaliza tena bismillah, unapata jumla 12,000. Sasa hiyo ndo shughuli nyingine hiyo. Hiyo ndo shughuli nyingine katika majambo mazito ambayo unayaona kabisa katika level ya kibinadamu. Tena huku haya mambo hayawezekani, lazima mwenyewe Mungu asimamie. Kama ni kesi nzito, kama una tatizo kubwa sana, madeni yasiyokwisha, una yani mambo yamekuzonga, basi kama Sheikh Al-Marzuq amesema na baadhi ya masheikh wengine wengi tu, inapendezwa kwa sababu bismillah ni neno jina kubwa, neno tukufu. Basi we mwenyewe uwe safi, mwili uwe safi, nguo ziwe safi, tafuta sehemu iliyokuwa safi, kaa peke yako, na weka manukato mazuri eneo hilo. Tulia na neno bismillahir rahmanir rahim mpaka mara 12,000. Na kila ikifika 1000 toa mashtaka yako. Kila ikifika 1000 toa mashtaka yako. Ukimaliza 12,000, ukitoka hapo katika 12,000. Na wamekwenda zaidi mashekhi, na kuna unaweza ukaandika hiyo bismillahir rahmanir rahim katika mtindo fulani ambao pengine hapa siwezi kuonyesha kwa sasa, lakini ukishaandika jedwali lake, na nataka niseme hiyo sio talasimu, ni bismillah tu ile ile inaandikwa kwa herufi munqati'u na inaandikwa katika jedwali lake, yani herufi moja moja, kisha ukasoma pamoja na yenyewe ukaonayo. Basi hiyo karatasi peke yake hiyo, ukimpa mtu akitia mfukoni hapa, anahisi kwamba yuko vizuri na vitu vinamuondoka mwilini mwake, vitu vibaya, ibilisi anamkimbia, shetani mchafu anamkimbilia, maradhi yote ya kichawi chawi yanaweza kumwepuka. Na huyu mwenye kusoma 12,000 akimwambia Mungu shida zake, huyu mtu amalizi wiki, huyu Mungu atamjibu jibu lake. Haya tunatoa, tunajua kuna bahari kubwa sana katika elimu ulimwengu wa tiba. Na sisi hatuwezi kuwatibu watoto wakaja kwetu hapa. Wengine hawatufikii, wengine wanamalizana huko shida zao, wengine wanakutana na mazuga huko wanaumiza, wanapiga hela tu, lakini magonjwa haishi. Lakini wale ambao wasomi wanaweza kunufaika kupitia utaratibu kama huu. Hiyo nimekwambia ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa lengo langu nini kutoa somo hili, na nitaendelea kulitoa hili kwa sababu nataka niwajibu wale ambao wanafikiri kuna tiba nyingine inaweza kuzidi Qur'ani. Kwa sababu unaposema kwamba Qur'ani haiwezi kumtoa jini, maana wewe unaamini kuna kitu kingine kinachoweza kumtoa jini. Nini sasa utuambie? Pembe, hirizi, kitu gani? Mti, nini? Wewe usilolijua, wanasema hivi, usilaumu tu kwamba jua lina mwangaza mbaya, kumbe macho yako ndo mabovu, hayawezi kutazama jua. Lakini wenye macho yao wanatazama. Kwa hiyo inawezekana wewe macho huna, alafu akili yako inakwambia watu wote wana macho kama yako. Sio kweli. Elimu ni bahari, lakini vile vile tusiwe waongo, tusidanganye watu, tusisumbue watu kwa sababu tunataka hela. Hayo ndio shida inayotusumbua. Mtu anakuwa muongo kwa sababu apate kuvuta tu watu, apate pesa. Qur'ani haiwezi kutibu kumtoa mtu jini. Wewe kama nani? Qur'ani inafanya. Mungu mwenyewe anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashiyan mutasaddian min khashyati llah. Lau tungeteremsha Qur'ani hii katika majabalin, jabali maana yake ni ule mlima wa mawe unaona ule jiwe lile, anasema Mungu la ra'aitahu khashiyan mutasaddian min khashyati, ungeliona linasambaratika kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hapo anasema Qur'ani haiwezi kuwa jini, haiwezi kutoa jini. Yaani wewe kitu gani sasa? Fabiai hadithi baadahu tu'minun. Yaani unaamini nini nje ya Qur'ani? Mungu mwenyewe aliyeiumba, mwenye maneno yake ndo anakuambia maneno uzito wa jambo hilo. Hapo unasema Qur'ani peke yake haiwezi kutoa jini. Kama kuna shehe huko anaweza kumtoa jini milioni 100 natoa. Wewe huna hiyo milioni 100 yenyewe, muongo mkubwa. Toa, weka, tuwete wakili, hela zikabidhi, mimi niletee hao wagonjwa. Sijisifu. Lakini kwa sababu unajua kuna wakati shekhe wangu mmoja leo siku moja kutoa darasa akasema ria ni mbaya. Shekhe anasema, lakini kuna siku moja mimi nilifanya ria kwa sababu nilidharauliwa. Baada ya kudharauliwa nikasema nataka nionyeshe kama mimi nina elimu. Sasa anasema nikafanya ria, ilikuwa Saudia hiyo miaka hiyo, shekhe anatuambia. Sasa yani yule shekhe anasema hiyo hali ilimkuta Saudia, alidharauliwa na Wasaudi wakamwona hana lolote.
Sasa yeye akataka kuonesha kwamba huko Afrika huko tupo. Sasa anasema pale Mungu atanisamehe nilifanya ria. Sasa ndio mambo kama haya. Mimi sikusudi ria, lakini ninakusudia kusema kwa huyu anayesema kwamba Qur'ani yeye haiwezi kutoa jini, kama anayo milioni 100 ataweka, aitoe hiyo milioni 100, atafutwe watu wapewe, sio aseme anayo yeye ili nikishafanya akimbie. Aitoe, aisalende hiyo pesa, alafu tutafute wagonjwa na dunia ishuhudie. Na mimi naweza kufanya hata hadharani, wala sio kifichoni, hadharani. Yeye alete huyu mtu mwenye jini, alafu mimi nitamwambia tu nitajiandaa labda siku kadhaa, alafu tukutane, alafu mimi nianze kazi yangu. Nasema hivi kwa sababu siri ya Qur'ani, tusome vitabu viko vingi na maulama bado wapo, alafu tuwe tunasema maneno ambayo tuna uhakika nayo na tuseme maneno yenye ukweli, sio kwa sababu lengo liwe kupata pesa tu. Siku zote mimi watu wanawaambia, mimi yani kiu yangu na faraja yangu na naweza kujisifu mbele za watu ni pale ambapo mgonjwa wangu anapona basi, kwa sababu ndio jambo langu. Sasa mimi siwezi kukaa nikajisifu nina gari nzuri, nina hela si kuliko nani, ili iweje sasa? Yani kuna ujinga, kuna ria, kuna ushamba ndani yake, au unachanganya vitu. Mimi kipato changu ni mimi na Mungu wangu, na wale wanaofahamu nipo nao karibu, na lakini sio maana yake kipato changu mimi kiwe ndio hadharani. Hao ambao wamekosa sio wajinga wala sio wapumbavu. Mimi sijisifu kwa sababu ya gari nzuri, wala sijisifu kwa sababu ya nyumba nzuri. Nitajisifu kama wagonjwa wangu watapona, na hicho ndicho ninachokipigania kwa sababu ndiyo fani yangu. Sasa ninachotaka kusema hapa kuongeza ni kwamba huo nimetoa tu mfano wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, kuna tarehe na katika hikaya ambazo ni sahihi za matukio yaliyotokea. Mengine nieleze kidogo katika ilmu. Watu wengine wakisema neno hikaya wanajua ndio zile hikaya za kina Abu Nuwasi, za uongo uongo. Hapana. Hikaya ni matukio yaliyowakuta watu lakini hayaingizwi katika sheria, au matukio yaliyokuta watu lakini si katika wale watu watukufu, kwa maana ya masahaba, wanazuoni. Wanazuoni wanaweza kuwa na hikaya kwa sababu ni katika tabia za maisha na matukio yaliyotokea huitwa hikaya pia. Kwa hiyo sio kama hikaya ni uongo, au sio kila hikaya ni uongo. Watu wamechanganya hikaya wakajua ndo uongo momo, lakini hikaya kuna matukio huwa yanatokea lakini hayaweki katika sehemu kama vile sehemu ya sheria au sehemu ya rejea ya kisheria, kama vile ilivyokuwa hadithi au ilivyokuwa kauli ya maulama katika masala ya kisheria na mambo mengine. Sasa ilikuwa shekhe mmoja yeye alitoa darsa akaeleza utukufu wa Bismillahir Rahmanir Rahim, na ninakumbuka kuna kitabu nafikiri hata mimi ninacho chenyewe kinaeleza bismillah tu, volume kubwa namna hii, Bismillahir Rahmanir Rahim tu. Sasa mmoja katika visa ni yule shekhe ambaye alisomesha darsa akawaambia wanafunzi kwamba hii Bismillahir Rahmanir Rahim ukisoma kwa dhati kabisa na moyo wako kwa thabiti madhubuti kabisa, basi unaweza ukatembea juu ya bahari bila kuzama. Yule shekhe yeye alifanya darasa tukamaliza. Kuna mwanafunzi mmoja ni mvuvi, yeye akitoka kuvua anawahi darasa pale, anakaa nyuma kule anasikiliza, akimaliza pale na nyumbani kwake, jioni asubuhi anawahi kuvua. Sasa baada ya darasa ya shekhe yule bwana akaibeba kwa yakini ile, akaenda baharini kwenda kuvua siku ya pili. Yeye bwana akaitamka bismillahi kwa dhati, akasema bismillahir rahman, kaingia kwenye bahari. Basi ni kweli hakuzama, akawa anatembea juu ya bahari. Siku hiyo uvuvi ulikuwa vizuri sana, maana kwa hapati shida. Yeye anapenda kutumbukiza nyavu mwenyewe, yuko juu ya maji anapita. Yule bwana kuna samaki wengi wazuri, akachukua samaki mmoja mkubwa akampelekea shekhe nyumbani kwake. Jamani, shekhe akija samaki, amwambie mtu mwanafunzi wako akuletea zawadi ya samaki. Yule shekhe anakumbuka hana mwanafunzi ambaye ni mvuvi katika wanafunzi anawajua wale ahlu sufa wale ambao ndio wako mbele. Sasa yule shekhe akamwambia, nani mwanafunzi wangu eh? Basi kila siku anatoa samaki. Siku akamvizia mpaka akamuona. Eh bwana wewe mwanafunzi kama shekhe, mimi mwanafunzi wako wakija lakini nakaga nyuma kwa sababu nakuwa na nguo chafu chafu natoka kuvua, lakini nasikiza darasa naondoka. Sasa mimi darasa lako moja limeninufaisha uliposema wewe kwamba ukitumia bismillah vizuri unapita juu ya maji, juu ya bahari bila kuzama. Mimi nilifanya na kweli sikuzama. Na kweli naitumia bismillah. Shekhe akakubali, akamfurahia, akampa mkono. Lakini shekhe mwenyewe kwa sababu alikuwa hana yakini, Japo amesoma practical na amesoma tu theory, lakini haja practice kwamba yeye naye akaenda baharini kwenda kujaribu, hajawahi. Siku hiyo Sheikh akapata hamu kwa wanafunzi wake, twende basi leo na mimi nikakuone. Akamwambia twende. Wakaenda mpaka baharini. Kufika baharini, mwanafunzi kama kawaida akatangulia, bismillahirrahmanirrahim, akazama ndani ya bahari, anaogelea, anatembea. Shekhe akamwona mwanafunzi anafanya vile, akaona ah, basi kheri, sasa na mimi ndo shehe mwenyewe. Akamwambia shekhe, haya nawe twende. Shekhe naye akajikongoja na yeye, bismillahirrahmanirrahim, lakini ndio ile lakini haya twende, Bismillahirrahmanirrahim. Alipokanyaga mguu wa kwanza, pili tope, mara maji kiunoni, mara maji kifuani. Hey, shekhe anazama. Wakamuibua, shehe vipi? Shehe katulia, akaniambia sawa bwana, mimi naona nimechemka, lakini mwenzangu bismillah hii au. Kwa hiyo hata shekhe mwenyewe naye alikosa yakini. Hili nayo ndo shida nyingine, kwa sababu kama huna yakini ndio utaona kila kitu hakifai. Kwa sababu hata dua hizi watu wanaomba dua hawafanikii, kwa sababu anaomba huku ana mashaka, anaomba huku anaamini, ah, namuomba Mungu lakini Mungu asiponipa nitakimbilia polisi. Sasa ukishakuwa na mawazo mbadala, yani hujaweka ile yakini yako, basi hilo pia miongoni mwa sababu dua zako haziwezi kwenda. Utamlaumu Mungu, kumbe wewe mwenyewe ukuwa na yakini juu ya huyo Mungu uliyekuwa ukimuomba. Mungu anahitaji dua ya kweli, kama Mtume salama alivyomuomba kwenye Badiri baada ya makafiri kuzidi wengi, nguvu yao kubwa na nini, na wana silaha nzito, na yeye ana jeshi dhaifu, alizunguka kidogo nyuma ya mlima akamwambia Mungu, ya Rabbi, duniani kote wanaokuabudu ni hawa tu, kwa hivyo kiacha wafe hawa leo hutoabudiwa tena duniani. Maneno yale yenye yakini yale. Wakarudi kwenye vita, watu wote wanajua Badiri nini kilitokea. Sasa nisonge mbele kidogo katika Bismillahirrahmanirrahim. Tumegusa kidogo na hatujaimaliza, ina mambo mengi sana Bismillahirrahmanirrahim, na ndio maana tukaambiwa tuitumie hata kwenye kuchinja. Kwenye kuchinja lazima ataje Mungu, lakini jina kubwa la Mwenyezi Mungu la pale ni hilo la Bismillahirrahmanirrahim. Kwa nini kafara yetu tunachinja kitu tunamtaja Mungu? Kwamba kitu ukishakichinja kwa jina la Mwenyezi Mungu tayari kishakuwa halali pale pale. Kwa nini ukikichinja bila kumtaja Mungu kinakuwa haramu? Hapa unataka ujifunze vitu kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukasema kuna jambo moja nitaitoa msaada pia vile vile. Kwa mfano, kuna watu wanashindwa kwenda kufanya jimai, mtu na mkewe wana hiyo sihiru marbuta au sihiru maaqudi wanaita.